Leo nimevuka boda kidogo wanangu. Wewe si unaendaga Mamtoni?
Ndio.
Lakini mimi naenda hapa karibu na nyumbani.
Ndio. Aha.
Nimefika mpaka pale mjini Kenya unajua.
Kenyani.
Ehe, sasa pale Kenya pale kuna mwenetu anaitwa Fresh Barida. Bila bugdha.
Bila bugdha. Mambo ni welu welu.
Mambo ni welu welu. Anaitwa Stevo Simple Boy.
Boy.
Leo bwana kanasa kwenye miyeyusho ya Motown Sanya. Umeona bana?
Mm.
Mhm.
Sasa mimi sikajifanya ndo King Kiba.
Yo.
Si unajua tena Alikiba.
Mm.
Papiri.
Ye baba.
Afu sasa Alikiba nikamchanganya pia na Abdu Kiba.
Mm.
Umeona bana?
Mule mule. Si ndugu damu ile ile tu.
Stevo, mambo vipi?
Poa.
Unaongea na Alikiba hapa.
Niambie Alikei.
Shwari, niliona interview yako ambayo umefanya na ukasema unatamani sana kufanya collab na mimi.
Unajua Alikei, mimi ni shabiki wako kutoka kuanzia enzi za kitambo kitambo kidogo, wakati ukitoa ile ngoma yako ile ya Cinderella, alafu Mapenzi na Dunia, Makumbuga na zingine mingi.
Ya. Ya.
Unajua nyimbo zako zote huwa ziko na ujumbe. Nami pia naimba ujumbe pia.
Sasa wewe kwa haraka haraka ulikuwa umefikiria labda ngoma gani tunaweza tukafanya?
Ngoma tu za kwa maisha jamii, tufikirie alafu tuangalie tuandike mistari alafu tuingie studioni.
Na katika ngoma ambazo labda nikikupa nafasi, kwenye ngoma zangu ambazo tayari nimezitoa, ngoma ipi ambayo wewe labda ungependa tufanye remix?
Nini inaitwaje? Sisi nini Makumuga.
Makmuga. Okay. Sasa sijui tunafanyaje? Unaweza ukanipa kidogo labda nikaona tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu niko studio kabisa hapa na producer wangu ndo ambaye alinionyesha clip yako, nikasema hebu ngoja nikupigie basi. Unajua sisi majirani.
Sasa labda ilitegemea na wakati wako, kama utakuwa na nafasi tupange siku tukue kwa kikao au tuongee zaidi.
Na upo Tanzania au upo Kenya?
Nipo Kenya lakini ukiendelea Tanzania naweza kuja.
Wewe una muda lini unaona unaweza ukaja yani na tukafanya kazi?
Saa yote tu, hata sasa hivi tu ukiniambia nije naja. Unajua ubaya wa Kenya, unajua yani Kiswahili ni ukiuliza Kiswahili ni usida kidogo.
Hebu niambie wewe mwenyewe binafsi ukija huku Tanzania, mimi Alikiba utapenda nikupeleke sehemu gani na sehemu gani?
Sina choice mimi. Sina choice.
Na utapenda labda, kwa sababu nataka management yangu ikusimamie kila kitu, ukija huku yani unakuwa chini yangu. Kwa hiyo wewe binafsi utapenda kwenda kutafutia hoteli au utapenda ukae nyumbani kwangu, kwa sababu rooms zipo nyingi, nyumba ni kubwa, yani wewe utapenda wapi ili ni arrange hivi vitu mapema kabisa?
Akwako.
Wangu
Unajua mimi nakuenzi sana.
Yo!
Babu napenda hiyo.
King Kiba Papiri Papiri.
Hapo ndio manake. Papiri mwenyewe. Alafu ingine mpya umetoa inaitwa utu.
Umebarikiwa utu na utulivu. Umebarikiwa utu na utulivu. Yo!
Na tena unajua uzuri wa mwanamke ni utu na tabia, si shepu.
Una nini labda cha kuniambia mimi kama King Kiba?
Unajua wewe ni mfalme na uendelee kupasha ujumbe katika dunia mzima, na pia usikilie wale wasanii ambao wanajipuka ambao wako na muziki ambao zinahusu jamii.
Papiri. Ye baba. Abdu Kiba mjo.
Hey bro.
Niambie.
Ongea na Abdu Kiba huyo hapo.
Abdu Kiba.
Hey, hello.
Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Niko shwari.
Fresh kabisa barida.
Tuko fresh barida.
Mambo bila bugdha, mambo ni welu welu.
Tuko welowelo, mambo ni welowelo tu.
Stevo. Motown Sanya si unamjua?
Namfahamu.
Basi hapo unazungumza na Motown Sanya, nembo ya mtaa kutoka Wasafi TV, Fresh Weekend, kijiwe cha burudani, sio Alikiba baba.
Hakuna ngura, hakuna bugdha, mambo ni shega tu. Nawaambia mashabiki wangu wa Tanzania kwamba kuna vibao vingi, so wanipe support na watilie kwa kazi zangu.
Here we go. Fresh Weekend.